Ishi kwenye ushauri wa watu wako wa karibu, kwa sababu anayeshauri na anayeshauriwa, anayenufaika na ushauri ni yule ambaye hushauriwa. Hivyo basi usisahau ya kwamba unapopewa ushauri inakupasa kubainisha ni nani anakupatia ushauri, kisha kuangalia manufaa yaliyomo ndani yake. Kiburi wala hakiwezi kukufikisha popote pale, wala ukujiona wewe unajua zaidi kuliko wengine. Utakuja potea na utakuja angamia. Basi kama watu hawakutoshi, la khaba man istakhara wala nadima man istashara, hakutoka patupu mwenye kufanya istikhara na wala hakujutia mtu mwenye kutaka ushauri. Insha Allahu taala, ishi na maneno hayo ya Hakim ambaye ni mzuri wa wazungumzaji na wasemaji. Zingatia unapotenda. Kama jambo halikufurahishi wewe, basi usimtendee mwenzako, kwani vile ambavyo ungejisikia ndivyo ambavyo na yeye atajisikia. Allah akufanye mkuu mwenye kuyasikia maneno mazuri na kuyafanyia.